Atapata vitu viwili vitatu, ataondoka navyo. Sasa basi iko hivi, vijana wa Tanzania, hebu nisikilizeni. Nchi hii kwa katiba hii tuliokuwa nayo, nyinyi vijana mnapewa eneo na serikali, yani mnapewa eneo na serikali, wala sio jambo la kusherekea, wala sio jambo la ya kwenda kupiga chase. Hili jambo la kusema pengine rais ndio aliyetupa hili sisi eneo hili, au mkuu wa mkoa ndio ametupa sisi eneo hili, au ni waziri gani ndio ametoa tamko tukae hapa. Sikiliza, nisikilizeni. Kwa katiba hii jinsi ilivyo, leo hii unapewa eneo na waziri, leo hii unapewa eneo na huyo rais ambaye akakupa ile eneo ufanye biashara. Ndani ya miezi 6 au ndani ya miezi 7, rais huyo huyo ana uwezo wa kukutimua kwenye eneo hilo. Si nirudie, mnanisikiliza vizuri?
কই আমার একটা
Yaani upewe eneo ufanye biashara na wewe unasherehekea, huyu mkuu wa mkoa, huyu si vipi, mama mitano. Rais huyo huyo ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo akampa mtu mwingine ili afanye biashara, wewe akakuona takataka tu, kutokana na katiba yetu jinsi ilivyo. Rais huyo anatoka, amekupa eneo, rais mwingine anakuja na kutoa.
জায়গা দিন, জায়গা দিন, জায়গা দিন, জায়গা দিন।
Kwa hiyo kitu cha msingi sana sisi wana vijana,
আপনি ধরতে পারেন না দেখে আমি ধরতে পারি না।
hili somo la katiba linatuhusu sana. Sikilizeni, yani nendeni kasomeni katiba, tuisome katiba au tusikilize watu wanaofundisha katiba. Katiba inataka nini? Katiba ina mwelekeo gani? Mimi ninavyofikiri kwa mawazo yangu, vijana wengi wamekosa nini? Wamekosa uelewa. Yani yeye ataishi vipi? Yeye mamlaka yake yanatoka wapi? Yani kuna vitu fulani hivi kwa vijana wa Tanzania hawana hivyo vitu. Hayo mambo hawajafundishwa.
এটা পাকা করে
Hayo mambo wa Tanganyika, vijana wa Tanganyika hawako nayo.
আমার
Watanzania wengi, vijana wengi wa design hiyo wana ile ushabiki bila kujua hii kitu iko vipi. Watu wanapigania katiba, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Hii katiba mpya watu wanapigania iko vipi? Tujifunze, tuzielewe, tuelewe katiba inasema kitu gani. Watu sisi tunahitaji katiba mpya. Hiyo katiba mpya ya Jaji Sinde Warioba inaongelea vitu gani? Ukipita kwenye ile rasimu ya Jaji Sinde Warioba ndio utakuta bwana hii kumbe wananchi sisi tunaweza kuona mamlaka kubwa. Tuna uwezo wa tunaweza kuwa na sauti.
এই জায়গায় হইতে কাইতে
Kwa hiyo vijana wa Tanzania tupigane ili tupate katiba mpya. Ili somo la katiba mpya kama unalielewa is okay. Kama ulielewi kaa chini utulie, au itafute rasimu Jaji Sinde Warioba uisome vizuri, utaelewa na utabadilika. Otherwise kila siku yani tutazidi kupiga kelele. Tumepewa maeneo, tunatolewa, tunahamishwa, machinga anatolewa hapa anapelekwa sehemu fulani. Si hivi vitu vitakuwa vinaendelea kutokana na katiba yetu jinsi ilivyo. Katiba ni bovu, katiba haifai. Katiba ambayo tulikuwa nayo haifai, kwa sababu hii katiba ambayo tuliokuwa nayo sisi sasa hivi, hii ambayo katiba ambayo yani mama huyu bibi alishaita hili kijitabu, hii katiba yetu ambayo tulikuwa nayo, na kweli ni pengine itakuwa kijitabu kwa sababu anakikanyaga, anaikanyaga katiba.
ঠিক আছে,
Kuna vitu vizuri kwenye hii katiba, lakini kuna vitu hata akiongea yeye mwenyewe unajua kabisa yani huyu anaikanyaga katiba. Tuisome katiba vijana, tuelewe maana ya katiba ni nini, kwa sababu hivi vitu vyote vimeletwa na hii katiba.
Vitu vyote hivi. Machinga katolewa hapa, hana eneo, si mwendesha bodaboda, si anasumbuliwa, anapigwa faini, anapigwa faini hii, si usishushe Kariakoo pale abiria. Yaani vitu vyote vimeletwa na katiba. Vijana wa Kitanzania, nisikilizeni vizuri. Haya mambo yote yameletwa na katiba hii mpya. Katiba hii ambayo hii ya mwaka 77 ambayo tuliokuwa nayo. Ndio maana tunasemaje? Kila Mtanzania hili somo la katiba linamhusu. Kila Mtanzania mambo ya siasa yanamhusu. Asikwepe siasa. Yaani wewe yani hivi leo nikikuuliza bwana, namna gani unaipenda siasa au uipendi siasa? Ukisema mimi sipendi siasa, basi umekuwa mfu.
Niwakumbushe kwa sababu hizi harakati zetu tunazozifanya kwenye live ni vyema tukawa tunatambua akaunti hazishushwi bure. Akaunti hazishushwi bure ndugu zanguni. Sasa ni vyema unapokuwa unafungua account, unapokuwa unafungua live yako ya TikTok ambayo unaiendesha kiharakati, ni vyema ukatambua kwamba maneno haya hayahitajiki, maneno haya hayahitajiki. Kwa hiyo unapofanya harakati kupitia TikTok ni muhimu kuelewa kuwa mfumo wa algorithm wa TikTok unachuja maudhui kulingana na vigezo vya jumuiya. Ili kuzuia akaunti yako isifungiwe, unapaswa kuepuka au kutumia mbinu mbadala kwa maneno yanayochochea vurugu, au yanayovunja sheria za nchi. Kwa hiyo ni vyema utambue na labda niwaambieni, unapokuwa unaongea maneno haya kwenye live yako, moja kwa moja unailinda live, moja kwa moja unailinda live. Yaani asikudanganye mtu, hakuna live ya TikTok ambayo inashushwa kwa kuripotiwa. Ni mara chache sana akaunti kushushwa kuripotiwa. Sisi ambao tunaendeleza hizi harakati kupitia TikTok, ni vyema ukawa unaanza na maneno ambayo nayaongea hapa, yanakulindia akaunti yako moja kwa moja. Maneno ya moja kwa moja ya kichochezi. Mfano, TikTok ina mfumo wa utambuzi wa sauti na maandishi unaofuatilia maneno yanayoashiria machafuko. Epuka kwenye live yako kusema maandamano, epuka kusema vurugu, epuka kuongea maneno kama mapinduzi, epuka kuongea maneno kama piga, ua, choma. Hayo maneno yote mfumo wa TikTok hautaki kuyasikia. Kwa hiyo kwenye live zako epuka kutamka maneno haya. Ni vyema ukatumia maneno mbadala kama mkutano, ukimaanisha maandamano, au matembezi ya hiari, au sauti ya wengi, mageuzi, darasa la uelewa. Hiyo pia inasaidia live yako iendelee kusimama strong. Pia maneno yanayohusiana na silaha au uharibifu. Hata kama unazungumzia kujilinda, algorithm inaweza kutafsiri vibaya. Kwa hiyo ni vyema ukaepuka kutamka maneno kama bunduki. Epuka hayo maneno kwenye live yako. Epuka kutamka maneno kama bunduki. Epuka kutamka maneno kama mawe. Epuka kutamka maneno kama mabomu ya machozi. Pia vile vile epuka kutamka maneno kama silaha. Epuka kutamka maneno kama silaha. Haya maneno yanapelekea akaunti yako kufungiwa moja kwa moja au kuwa suspended. Sasa badala ya kutamka maneno haya, tumia maneno kama vifaa, changamoto tunazokutana nazo barabarani, maneno kama hayo tumia. Vile vile ndugu zanguni, epuka maneno ya chuki. Epuka kutumia lugha ya chuki. Sasa hii lugha ya chuki ndiyo sababu namba moja ya akaunti kufungwa haraka sana. Kwa hiyo ni vyema ukaepuka majina ya kashfa kwa viongozi wa serikali. Epuka kukashifu kabila la watu. Epuka kukashifu dini. Sasa badala ya kutamka hayo maneno kukashifu majina ya viongozi wa serikali, tumia lugha ya staha na ya kisheria kuelezea makosa ya mfumo badala ya kushambulia watu binafsi kwa matusi. Ndugu zanguni, hivyo ni vitu ambavyo kwenye live zetu za kiharakati tujitahidi sana kuviepuka, kwa sababu unapovitamka moja kwa moja akaunti yako inakuwa ipo hatarini. Sasa tutambue maneno haya na niwaambieni, hii inasaidia kulinda live yako moja kwa moja, kwa sababu mfumo wa algorithm unapofungua live, ukimaliza tu Huu mtambo wa AI huwa unapitia moja mpaka mwisho. Sasa unapofungua live ukianza na maneno haya ambayo nimeanza kama kuambia watu waepuke kuyatamka maneno hayo, moja kwa moja yale maroboti yanajua kwamba wewe ni mtu ambaye unafuata sheria zao, kwa sababu akishanakili kwamba unakataza hawadili tena na hiyo live, wanaiacha. Kwa hiyo msiogope tena sijui live kushushwa. Kitu ambacho tulikuwa tujakigundua mzee, hakuna kitu kigumu kama kufunga akaunti kwa kuripoti. Kama mlikuwa mjajua, mjue leo. Yaani akaunti yako kufungiwa kwa sababu watu wanairipoti ni vigumu mno. Yaani ni vigumu mno. Akaunti na huu mfumo mkumbuke, huu mfumo unakariri mtu. Yaani usije kuona wewe ukiingia tu umeongea mara mbili akaunti yako imefungwa. Huu mfumo unakariri. Yaani unakukariri kwamba wewe unaongeaga vitu gani au uko vipi. Sasa ikishasikia sauti yako tu inafunga hapo hapo. Kwa hiyo kitu mkifahamu. Sasa kwa mfano kama wewe ushaona akaunti yako inafungwa mara kwa mara, ni vyema unapofungua live anza kuongea maneno haya kama unakataza kwamba watu waepuke kutamka maneno mabovu kama haya, waepuke kutamka maneno yanayoashiria vurugu, epuka kutamka maneno hayo. Kwa hiyo huu mfumo moja kwa moja unakulindia live yako. Ndio maana mimi sasa hivi sina hofu kabisa na live yangu. Yaani toka nimefahamu haya mambo ndio maana naanzaga napiga kwanza beat kama kawaida naongea, lakini kwa sababu nyie mmeshanijua, tunajua live zetu zinaongozwa na kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri tukaepuka, hata kama epuka kusema maneno maandamano, ni bora hata useme kurudi barabarani. Hiyo inasaidia sana. Hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo ni vyema ndugu zanguni tutambue hivyo. Usiogope, usiogope, hakuna anayeweza kukufungia akaunti kwa sababu ya kuripoti. Yaani mtu akiwa na ripoti, kwa mfano unaweza kujikuta umeshuka, haupo kwenye live, lakini unastukizia akaunti yako imefungwa. Ile iko hivi, kuna picha ambazo hawa jamaa huwa wanazikataa TikTok, hasa maudhui ya video. Kwa mfano unaposti labda video au picha inaonyesha damu au inaonyesha watu wameshika bunduki, wameshika silaha yoyote au silaha za moto kwenye video, unaonyesha video. TikTok huchuja picha image haraka sana kuliko sauti. Inaangalia ile picha, ikiona tu mtu umeshika bunduki, umeposti picha za damu. Sasa wanachokifanya ni nini? Wakishaona umeposti hapa picha zinazoonyesha damu au mtu kashika bunduki na nini, huu mfumo baadaye wenyewe automatically unaweza ukajikuta akaunti yako inafungwa pap. Ndio maana unastukizia haupo kwenye live, unakuja kusema mbona akaunti yangu imefungwa? Ni hivyo. Au pia kama umeposti ile video inaonyesha damu au mtu kashika silaha, akija adui yako akaripoti zaidi ya mara 5 mpaka mara 10 ile ile picha tu akiripoti, na wenyewe kabisa pale wakawa wanaona kuna picha za damu, picha za maiti, picha za silaha, moja kwa moja wanafunga. Kwa hiyo tuepuke kuposti picha kama hizo, kwa sababu ikitokea watu wawili, watatu, wanne, watano wakiripoti ile picha inafungwa moja kwa moja. Msione kwa nini najiamini sasa hivi baada ya kutambua hivi vitu, ndio maana tunaenda. Au hata kama let's say unataka kuandika labda neno maandamano kwenye posti yako, usiandike maandamano kama lilivyo, labda andika M, weka kidoti, weka A, weka kidoti, weka A, weka kidoti, weka N, weka kidoti, weka D, weka kidoti, weka A, weka kidoti, weka M, weka kidoti, weka A, weka kidoti, weka N, weka kidoti, weka O, weka kidoti. Yaani huo mfumo hauwezi kugundua kama umeandika maandamano ukiandika kila herufi na kidoti. Unaona? Lakini ukiandika neno lenyewe maandamano, ikitokea mtu akaripoti tu ile nani yako inafungwa moja kwa moja. Kwa ndugu zanguni, tuepuke hayo maneno, tuepuke hayo maneno ili live zetu ziendelee kusurvive. Kama mimi hapa PFD sasa hivi najiachia. Sasa hivi najiachia kama kawaida. Tuna au kusema tusisherekee au achana nao, au ni wajinga. Sisi lazima tusherekee. Sasa ndugu zanguni, tumebakiza dakika 4 tuanze kipindi chetu. Watu naona wamesogea sogea, tumeshafika watu 20. Safi, wanatosha kabisa. Wanatosha kabisa kuanza pindi letu. Picha za mauaji siku hizi zinafunga kila nikiposti, imebidi niache na nikiandika tu kabisa kabisa. Yaani ogopa sana mfumo ambao upo kwa AI. Ndio maana tunawaambia watu kama eti mtu anaogopa kwamba eti akaunti zinaripotiwa, Mara chache sana akaunti kufungwa kwa sababu ya kuripotiwa, kama mlikuwa mjajua. Na hiyo labda itokee watu waripoti, alafu kweli kwenye ile kitu wanachokiripoti kwa kuna kitu ambacho TikTok wanakikataza moja kwa moja, moja kwa moja akaunti yako itakuwa banned. Kwa hiyo msiogope tena, msiogope kuanzia leo wanaharakati. Tulikuwa tunajua kwamba TikTok wanafunga ovyo mitandao. Hawafungi ovyo mzee. Hawafungi ovyo. Yaani sisi akaunti zetu za harakati, maneno ambayo yanatuweka hatarini ni hayo mawili ambayo nimewatajia, matatu kama sio matatu manne hayo niliyowatajia. Epuka, narudia tena, epuka kutamka maneno maandamano, epuka kusema vurugu, epuka kuongea maneno mapinduzi, epuka kusema neno piga, epuka kusema ua, epuka kusema choma. Badala yake tumia maneno kama mkutano au matembezi ya hiari au mageuzi au kurudi barabarani, darasa la uelewa. Hayo ni maneno ambayo yanakuweka kwenye nafasi nzuri sana ya akaunti yako kukaa strong. Pia epuka kutamka maneno ya silaha au uharibifu na kwenda mbali, na kwenda mbali zaidi. Pia nilikuwa naomba tuendelee kutaptapu ili tufike hata kwenye 20 hivi na kuendelea, inakuwa ni vizuri zaidi wakati tukiwa tunajiandaa na darasa letu. Niombe samahani kwa jana. Jana nilishindwa kufungua live kwa sababu muda kidogo uliingiliana, kwa nikaja kujikuta nikiwa bado sijawa huru na muda ukawa tayari umeshafika. Kwa hiyo sikuweza tena kufungua live, badala yake ikabidi tu niache na nisubirie siku ya leo. Sasa leo tunaendeleza kama kawaida kipindi chetu, tunaendeleza kipindi chetu kama leo kama kawaida. Leo tunaenda kwenye kipengele cha rais na bunge. Rais na bunge. Tutaangalia katiba ya Warioba ilisema nini. Katiba ya Warioba ilisema nini? Ndugu zanguni, tusichoke. Tusichoke. Kipengele cha madaraka ya urais ndo kuna moyo wetu wote. Ndio maana hapa nimejitahidi sana kutumia muda mwingi sana vipengele, kila kipengele nikikigusia naona ni muhimu. Kwa nikaona ni bora tukubali twende kipengele kwa kipengele katika madaraka ya urais, kwa sababu hapa ndo kuna moyo wote, kuna moyo wote wa wananchi. Hapa ndo kuna moto wa wananchi. Sasa tumeshafika saa 1:20. Tutaanza kufungua hapa, tulikuwa tujafungua live ndugu zangu. Sasa hivi ndo tunataka tufungue live yetu. Kwa hiyo dada Jackie utatufungulia kama ni kwa dua au ni maombi, utatufungulia, alafu baada ya hapo tutaendelea kwenye kipindi chetu. Karibu dada Jackie, karibu sana. Kama uko karibia na simu, karibu tufungulie kwa dua.
Kwa maombi bana, mimi Mkristo.
Okay. Tufungulie kwa maombi. Asante sana.
Tuombe. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tuko hapa mbele zako kwa sababu ya taifa letu. Tuko bado tunaendelea kupigania haki, hatujakata tamaa. Bwana, tuendelee kutupa nguvu kwa kila mmoja wetu hapa alipo, anaohudhuria na anaosikika, anaosikiliza. Kila mmoja ampe nguvu ya usikivu. Mada hii tunayoongea sio kwa ubaya wala sio kwa uovu, bali ni kwa sababu ya taifa letu. Bwana, mpe nguvu kiongozi yoyote anayeongelea mada hii, na uendelee kumtia moyo na wasije kukata tamaa kwa sababu ya watu wake. Bwana, na tunajikabidhi mbele zako, tunajikabidhi katika mikononi mwako, na tunalikabidhi taifa bado katika mikono yako, kwa sababu kitu tunachopigania hakijapatikana. Kwa uwezo wako na nguvu zako tunaamini ipo siku tunachokiongea ambacho hatujai kukata tamaa basi kitafika na kitatimia. Bwana, tuendelee kutupa nguvu kila mmoja wetu alipo hapa, na uendelee kumkumbusha kwamba hili ni taifa lako na hicho unachokipigania kina haki mbele zako. Bwana, tunajikabidhi na tutaendelea kujikabidhi mbele zako. Waepushe wote wanaokuja kusikiliza hapa, uwape nguvu na nia njema, waendelee kuwa makini na kusikiliza kinachoongelewa, na ukawape ujasiri na nia njema. Bwana, tunajikabidhi nikisema asante. Amina.
Asante sana dada Jacqueline, asante sana. Na kama kawaida tumefungua live yetu. Tumefungua live yetu jamani, kama Nafikiri wengi mnafahamu sisi hapa leo hii tunaendelea kwenye darasa letu la katiba. Kwa hiyo sasa hivi tutaruhusu watu watapiga mawe, wataongea mawili matatu. Tukifika mida kama ya saa mbili mbili kama kawaida, tutaendelea, tutaingia kwenye darasa letu la katiba Warioba. Kipengele ni madaraka ya rais. Mada ni madaraka ya rais kwenye katiba Warioba ilisema vipi? Kipengele cha leo ni kwamba tunaangalia kwenye kipengele cha bunge na rais. Tutaangalia katiba Warioba ilisema nini. Hapa ni patamu wazee, mtakuja kuona tofauti na uchafu tulionao sasa hivi. Kwa hiyo wakati tunataka kuingia, tutawaruhusu kwanza muongee maneno mawili matatu, lakini DJ lete maneno kidogo.
Yuko kwenye furiji, mwaga moto kama dragoni. Yuko kwenye furiji, stori ya furaha mjini. Msumi jiangalie na wenzako, wanadhani mtatawala milele. Tukiongea mnakutana wahaini. Msumi yuko kwenye furiji, mwaga moto kama dragoni.
Yeah. One test.
Furiji, stori ya furaha. Msumi jiangalie na wenzako.
Ya, kama kawaida Lukuvi yuko kwenye furiji, mwaga moto kama dragoni.
Oza.
Wasi tunapomwaga moto namna hiyo.
Sasa
Karibu sana Tanzania, karibu sana Tanzania.
unasikia PFD
Dada Afrikana pia nafurahi kukuona hapo dada yetu.
hapo,
Heshima yako ni kubwa sana kwa sisi wote ambao tunapigania haki na amesema sasa no.
apande juu ya Afrikana. Wewe Afrikana, panda tusalimie.
Amesema simu yake yuko road, sijui inakaribia kuzima chaji, atakuja akirudi. Kwa hiyo tutakukaribisha sana. Karibu Tanzania.
Oya we, nasemaje? Nasemaje? Watupunguzie mayoye mtandaoni, watupunguzie mayoye mtandaoni. Narudia, wapunguze mayoye mtandaoni. Kwamba bila yeye wasingekuwepo Ikulu. Ndo rais marais waliofanya kazi kubwa ya kuwemo bungeni. Kilale mahala pema. Kwa heri ya kuonana Lukuvi. Nasemaje? Nimeona pale videmo videmo vinalia vimchepuko. Nimeona vimchepuko. Nimeona vimchepuko videmo vilivyokuwa vinamchunachuna pale. Sisi tu tuwaambieni wale wasubiri nyumba kuuzwa, watafute kazi nyingine ya kufanya. Wale
Tanzania, mtandao wako unakatakata, mtandao wako unakatakata mwanangu.
jibu nakuwa na kweli. Amunisikia hapa? Hapa amunisikii?
Hapo unasikika, hapo unasikika, hapo unasikika, hapo
Eh? We jeje. We jeje, hapo unisikii jeje?
hapo unasikika.
Mimi niko safari, nakusikia.
Yaani wewe kila siku wewe kila siku unasafiri, umekuwa Habili and Kabili. Sasa leo natoka hapa nilipo na kwenda kuonana na Tonoko Kane, yule mama wa kule yule. Sasa huyu binta huyu anasafiri ili muone sisi ni washindi. Piteni kwenye kila aliyeposti sura ya Lukuvi, comment zilizoko pale ni nyingi ambazo hata wengine hatuko nao TikTok. Tena Instagram ndogo zimechafuka mpaka unaona wale vibaraka wa CCM wamejitoa kulalamika. FD zima mic nitakushusha.
No, PFD ziba bike. PFD ziba bike. Hii ni live ya Dodo, sio live ya Bikojozado, wala sio live ya wanaharakati uchwara. Hii ni live ya Dodo. Ziba bike, tusikilizane, tupeane masikio. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaotumia social media wote ni wapo. Kama tuko 100% tunaotumia social media, 80% na kitu, narudia 80% na kitu.
Hiyo tudadisi vitu ili ukitaka kusema kitu unakuwa na uhakika nao, unasimama na kifua mbele, ukisema kitu unajiamini. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa wote ambao mnatupa elimu PFD, na enjoy sana kuja hapa, na enjoy kwa Lumumba pale kujadili hata mambo ya nje ya nchi zetu. Ni muhimu sana ili sasa tukija hata tukasema baadaye tutarudi barabarani, unarudi unajiamini, unajua unachokitaka. Tukikomboa nchi tunajua tunakomboa nchi, tunafanya nini na hiyo nchi. Tusikomboe alafu tukaenda kwa iboronga tena ikawa ni kazi bure. Kwa hiyo ndo hivyo, asanteni. Alafu mimi nashuka nisije kaeka kikombe.
Asante sana dada Akari. Ya, unachosema ni sahihi jamani. Yaani ni lazima, unajua unaweza ukatoa chama fulani madarakani, alafu kwa sababu haujajua haki zako za msingi tukarudisha madikteta wale wale. Kwa ni vyema tujue kwamba kwa nini tunataka CCM itoke madarakani na kwa nini tunahitaji katiba mpya. Ndio maana nikaamua kwamba ni vyema tuje na somo la katiba ya Warioba ilisemaje, ili kila mmoja aendelee kuangalia utamu uliopo wa katiba ya Warioba. Nafikiri mpaka sasa hivi kwa wale ambao tulianza nao toka mwanzo mpaka dakika hii tayari wanaijua katiba ya Warioba kwa kiasi chake tulipofikia. Leo tunaendelea kipengele cha rais na bunge. Bado tupo kwenye madaraka ya urais. Leo tupo nafasi ya nini? Ya bunge na rais, rais na bunge. Kwa ni vyema ukasikiza kwa makini sana, kwa sababu hapa ndo kuna kila kitu na kuna vipengele vingi ambavyo leo hatutaweza kumaliza vyote. Leo tutamalizia kipengele cha mwisho cha kipengele kimoja cha bunge, rais na bunge, ambacho kilikuwa kinatufanya tuendelee na siku zingine. Kwa hiyo kila mmoja akae kwa kutulia na apate darasa. Sasa na dada Loveness kwa haraka haraka kwa kutusalimia au na maneno mawili machache, karibu.
Asante PFD. Habari zenu jamani? Naona wote tuko poa na wasalimia wote mlioko hapo chini na tulioko hapa juu. Jamani, mi nazidi kusisitiza tusirudi nyuma, nazidi kusisitiza tupambane kwa hali na mali, kwa sababu kila siku yani nikiwa na peruzi peruzi huko nikisikia kauli za hawa wapumbavu CCM naishiwa nguvu. Yani wana kiburi fulani hivi cha uzima, yani tayari wameshajihakikishia kwamba wao kivyovyote vile wao lazima wawepo. Yaani leo nimepita huko kwenye Instagram nimekutana na hotuba moja hivi ya mdada mmoja hivi, sijui ni mama, sijui ni mdada, sijui ni mbibi, atajua mwenyewe bana. Anakuambia kwamba eti wako huko mitandaoni wanasema CCM itaondoka iende wapi, na wakati kuna watoto wadogo hawajafikisha miaka 30 wanatakiwa wafike level fulani huko CCM. Kwa hiyo yani tayari wameshatuhakikishia kwamba wao wameshajiandalia viti vya kwao pamoja na watoto wao. Hii inatuonyesha nini? Lazima tupambane. Hii inatuonyesha nini? Hata tufanye nini, hata watoto wetu wasome kiasi gani, hata tubinuke, tulale, tufanye hivi, there is no way hata watoto wetu watapata, yani hata wakisoma wataajiriwa kwa serikalini. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho kinatakiwa kifanyike sasa, kitu kinachotakiwa kifanyike ni sisi hapa kuamka, ni sisi hapa kuinuka, ni sisi hapa kuja na mikakati, yaani kuinuka kisawasawa, kusema kwamba lazima sasa hivi tupambane kweli kweli, kwa sababu CCM yani ni wana mipango mibaya, ni wana viburi, yani wale ni hawashikiki, yani wale yani yani sijui semeje, yani tuseme tu in short wana viburi. Kwa hiyo ni lazima tukomae, yani ni lazima tupambane. Hawa watu tukiwaacha hivi, itafika sehemu watakuja kutufanyia mambo ya ajabu, itafika sehemu watakuja kututreat yani kama watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Yaani vitu vinaumiza, lakini sasa hayo maumivu yageuke kuwa mapambano, hayo maumivu yageuke kuwa yani ushindi, yani tupambane kweli kweli, hamna kurudishwa nyuma, hamna kukata tamaa. Nazidi kusisitiza kwamba ndugu zangu, tupendane. Tukipendana tukiwa kitu kimoja, tukishikamana tukiwa kitu kimoja, lazima tuikomboe nchi, lazima tufike lengo. Na ndio maana tunasema siku zote kwamba mapambano yanahitaji watu wengi, yanahitaji watu wachache sana ambao wataingia front. Mwisho wa siku tutawaita wengine wengi, tutaingia barabarani, mambo yatajipa. Kwa hiyo sisi tukiwa mstari wa mbele, na wengine wote ambao wameshakata tamaa watatufata, wengine wote wameshakata tamaa watakuwa nyuma yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninasisitiza, naomba tupambane, naomba tupendane. Yaani maneno ya simu yani yanaumiza moyo. Yaani yanaumiza moyo sana. Na hiyo yote ni kwa sababu wanajua kabisa hatuwezi kufanya kitu chochote, na ndio maana tuko hapa kusoma hiyo katiba. Hii katiba ina mambo mengi ambayo tukiipata, kiongozi yoyote atakayemchagua akituletea ujinga ujinga, akituzingua, tunajua namna gani ya kumdhibiti. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni mengi, muda mchache, lazima tukomae, lazima tupige, yani lazima tushike, yani tufunge vibwebwe, tufanye yani mambo ya msingi, yani tutoke barabarani. Yeah. Oh, ndugu zangu ndio hivyo. Tuendelee kusikiza darasa hapa, tujue tunataka kufanya nini. Yeah, hivyo. Asante sana PFD.
Asante sana dada Loveness, nashukuru sana. Pia ndugu zanguni, shukrani za pekee kabisa kwa wale ambao naona mnafanya live kidogo inatembea, gift za kutosha na nini, ni kitu kizuri sana supporters. Kuna huyu mimi sijui kama ni mwanamke au ni mwanaume huyu from Machozi, na atakagi kuongea lakini tunaenda naye hivyo hivyo, tunaenda naye hivyo hivyo kwa sababu ni blogger wetu mzuri sana, huwa anapenda kuposti posti sana hizi live zetu, tunashukuru sana. Pia Sister Akari nimeona hapo, asante sana, asante sana. Kiukweli ndugu zanguni, nakuwa nafarijika sana ninavyoona support zinaendelea kama hivi, wanao tap tap, wanaoweka makopa kopa, mnafanya tunazidi kuwa strong kwa vyovyote, kwa vyovyote vile lazima taarifa zifike. Sasa nashukuru sana dada Loveness. Pia haki upiganiwa, nikupe nafasi ya kipekee sana ndugu yangu, brother wangu, utupe maneno mawili matatu kabla tujaingia kwenye darasa letu, alafu tutamalizia na dada Chununu. Pia Bita pa, tutamalizia na Bita wa mwisho kabisa, atatusalimia kwa maneno mawili matatu. Kifaru respect sana, ABC respect sana, mnafanya live zinatembea, Mungu awabariki sana. Sasa haki upiganiwa, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu zanguni, ni wasalimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni jioni nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ameendelea kuibariki kwamba tuendelee kukutana kwenye darasa zuri. Mimi napoona Che Guevara hapo juu najua ni mwendo wa katiba, kwa hiyo nafarijika sana tunapoendelea kula somo mahali hapa, lakini napenda kuzungumza kitu kimoja kwamba bado safari yetu kwa yote na yote inahitaji umoja na mshikamano, sababu safari yetu.